Into. Unayetamani kufika mahali katika maisha yako, unahitaji favor, unahitaji kibali, maana kibali inakupa kile ambacho haukustahili kupata, haukustahili kabisa. Favor. The Bible says that there was a girl or a young lady called Esther. Na ukisoma story hiyo vizuri utapata Esther imeandikwa kwamba alikuwa yatima, alikuwa orphan, hana baba na hana mama, walikufa, akaachwa msichana mdogo tu. Basi akachukuliwa na mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Mordekai ambaye alihappen kuwa related to her. Na Mordekai alikuwa ni mchunga lango ama watchman katika palace pale mfalme alikuwa. Sasa Biblia inasema wakati ambapo mfalme alikosana na mkewe Vashti kwa sababu yao wenyewe, Biblia inasema mfalme akasema ama akaamurisha ya kwamba kutafutwe katika pembe zote wasichana warembo ama wadogo ama mabikiria ambao hawajawahi jua mwanaume ama wanaume waletwe, ili kwamba ajichagulie mwanamke mwingine, kwa sababu Vashti tayari ameshakosana na mfalme. Hiyo amri ilipotolewa, kukaanza kuletwa wasichana kila province 21, 121, 127 provinces kukaanza kuendwa. Kama kitambo kulikuwa na provinces in Kenya, it was not counties, it was provinces. Nyanza, Western, I mean Nyanza, Nairobi, whatever like that. So kila province ilikuwa inachunguzwa, inatembelewa, inaangaliwa ni msichana mgani mrembo ambaye anastahili kukuwa presented before the king ili kwamba apate kuwa mke wa mfalme. So you can imagine what favor. I want to just say that to show you how favor is very important in your life, and if you have it, what happens. Wasichana wakaletwa kutoka hizo provinces zote, wasichana ambaye ama ambao hawajawahi jua wanaume na ni wasichana warembo sana na ni wasichana ambao ni wasomi, because when a king give that decree, you cannot just take any lady to before the king. It's not possible. Bwana Yesu asifiwe sana. Because that is a king. Huyu ni mfalme. Akitaka msichana hawezi hata sasa hivi mtoto wa Ruto, wacha tu hata Ruto mwenyewe, hata mtoto tu wa Ruto akitaka kuoa, unafikiri anaweza oa tu msichana wa kawaida? Bwana Yesu asifiwe. Anaweza oa tu msichana any msichana hii Kenya? No,